Nataka kutuonyesha venye unajua kuuza muguka. Akamwambia hapana, si hivyo mzee. Akaniambia hapana, ni hivyo. Lakini wewe venye unataka kutuonyesha vile unajua kuuza, wewe uza, tutakuwa tunakuona. Nikasema mimi hata nisumbua. Kutoka hiyo siku nilikuwa nakuja naenda nanunua muguka ya ngiri moja ama ngiri 1,500, nakuja na yenyewe inamaliza siku 3, nilikuwa nakula peke yangu.
Ukirudi sababu umenunua mahali kwingine sasa.
Na ni hata gari moja sasa, ujue hapo kutoka hapo sasa tuwezi panda kwa sababu nimepuuza mambo yao. Sasa mimi nilikuwa nakuja na miraa inaita siku 3, sijausha hata shilingi 10, nakosa kuamini, naona kama niko kwa doto. Naitia mwendo wa simu. Ananiambia lasi ni mimi niko sawa.
Hata mwenda wazimu hataki.
Mwenye anaokota, anaokota huko chini. Umemwitia, umeshika hivi ukamwambia kuja. Mwambia mimi niko sawa. Kutoka hapo nikaendelea, biashara ikaisha. Biashara ikisha nimegonjeka.
Ai, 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 ai.
So venye nilikataa walinirushia TB.
Wamekurushia sasa ugonjwa.
Ugonjwa.
Sababu umekataa mastori zao.
Na nilikuwa nimesha kanya na mpaka nyama nimekula, sisahau.
Umekanyanga huko kwa shetani. Yeah. Yeah. Ni nzuri kama covenant kida kile.
Sasa kutoka hapo story ikawa ngumu. So mwenye alikuwa amenipeleka, yeye alikuwa anajua obviously huyu ni kukufa anaku, kwa sababu ameshapuuza. Kutoka hapo nikaisha kabisa. Hata kwa nyumba mimi niliona ni hiyo pesa ya kwanza nilishika kwao. Nikapata nimeibiwa kila kitu, nikaachwa na nguo yenye nimevaa. Na mimi mahali nilikuwa nalala, kwa sababu nilikuwa nalala mahali tu kwa kitchen. Nilikuwa nasema Mungu, si unaona mimi sasa hivi venye nateseka, na nateseka hivyo kwa sababu ya kukataa pesa, kwa sababu yako. Mungu wewe ndio naomba unitoe hapa. Na kama Mungu kuna njia nzuri unajua unanitengenezea, niendelee kunitengenezea, mimi nitavumilia haya yote naona. Lakini kama hakuna njia Mungu, afadhali unichukue nipumzike. Sikafika mahali tu Mungu akanisaidia, kwa sababu kama ni dawa za TB unafaa kukunywa na maziwa, uji, chakula mzuri, lakini mimi nilikuwa nakula ngumu, na meza ndawa, sikupata uji. Miezi sita ikiisha, kaenda nikaulizwa ni nini unakujia huku kijana na umeshapona.
Ala, umepona hivyo tu.
Nikaambia Mungu asante. Sasa wenye nilikuwa nimeshaona huko wote, wenye walikuwa wananidharau. Mtu amejenga, sawa amejenga ploti, lakini amekufa.
Ameiacha.
Ameiacha. Kijana hajafikisha miaka 35 kama yenye niko yenyewe sahi. Na tayari alienda. Unajua hizi vitu, ile kitu inafanyikanga kwa shetani ni kama vile unaonanga kwa wanajeshi. Ukishaingia kwa kambi ya jeshi, off ya kwanza unakuanga umepewa ya kwenda kuoa. Uzalishe haraka kwa sababu unaweza enda anytime. So utapata mtu alikuwa na 25 hajafikisha 30 na ako na watoto wawili ama watatu. Kwa sababu alikuwa anaharakishwa, kwa sababu kinaweza uma na pesa iko ya kusimamia tu, huwezi sema ni mtoto na ako na pesa, lakini maisha yake inakuwa ni fupi.
So na tuseme wale watu wakikula hiyo miraa, sababu sio hapo tu ni peke yake, ni vile uliona kumaanisha wengi wanatumia hizo nguvu. Sababu sasa wenye wanakula miraa inaweza affect yenye imefanyiwa vitu kama hizo.
Sasa ile kitu ina affect mtu ni kitu yani unaweza jitoa we mwenyewe, kwa sababu ni kispirit. Unasikia ukiwa hujanunua miraa kwa mtu fulani iwezi kuwa tamu, ujue huyu amekushika.
Wala.
Sasa kuna kispirit inatumika hapo, lazima ununue kwa mtu fulani. Unapata kwa soko watu wanauza miraa kutoka hapa kwenda mpaka chini. Kuna watu wawili hapa wajafika, kuna watu karibu 100 wanangojea hao watu wawili, na ingine inauzwa hapa imetoka mahali hiyo ingine imetoka mahali pamoja.
Mahali pamoja, lakini ndakandi nzuri.
Na akikuja atakuja wauzie vizuri, atakuja wauzie kama anawatetesha, anawaongelesha vibaya, anawawekea kidogo, na mtanunua na mtafurahia. Yaani unasikia customer akisema, nani akikuwekea miraa unaona ameweka kidogo kama umeshatoka kwake.
Ukiwa hapo unaona ikiwa sawa.
Unaona ikiwa sawa.
Ai, ai, ai.
Alafu mimi ni ile kitu naona, kwa sababu sasa naona hatumalizie, tutakuja kuendelea pole pole.
Pole pole.
Kuna kitu moja nataka kuambia watu. Niwaambie kwa Mungu kuna kila kitu.
Yeah.
Ile kitu tunashindangwa ni kungoja. Niwaulize tu for example, unajua mimi nataka nawaambianga, natakanga kuambia mtu kitu reality, kitu anaweza ona.
Tuseme for example kama saa hii tumeitwa na msaa hii nyumbani, mzazi ndiye ametuita tukiwa familia, si ndio? Tukienda hapo nyumbani unaweza pata kuna mbuzi imechinjwa pale, ngano imetengenezwa pale, kuna mpaka kuku, eh? Lakini zote ni mbichi, eh? Sasa kwa sababu umeshafika ni nyumbani, unataka upatiwe hiyo nyama ikiwa mbichi ukule?
Hapa.
Si lazima mngojee ipikwe, ipikwe ndio mkule. So kwa Mungu hiyo ndio watu wanashindangwa kungoja. Nasikia haya, mimi sitangoja, acha niende, naenda mahali kwingine,
Unajitafutia shortcut.
Kwa sababu ya kushindwa kungoja tu.
Yeah.
Saa mzazi anataka kuwaongeleshea, anataka mkule pamoja, anataka, lakini yoyote wewe
Umeshapuuza.
unaona nyama ni mbichi, unataka nyama, utafanywa nini shwari?
Ah.
Unapata wengine imeshapikwa imeiva pale tu kuoshwa mikono ndio wanashindwa.
Wanashindwa.
Ah, mimi sitangoja tena,
Yeah. Watu wanapenda vitu za haraka haraka, shortcut, Shortcut.
haraka haraka.
Na sasa kitu ya kushangaza ni hao watu wote ni kama walikufa, hata wengine hawajafikisha dhati.
Hawajafikisha dhati, wamekufa wakaliacha tu town.
Ai.
Hizo nyumba walikuwa wanaambiwa watajenga. Mimi niko na zenyewe, lakini Mungu amenibariki.
Yeah. Mungu amekubariki.
Na ile kitu kingine nitaambia watu wenye wanataka kusaidika na hii maneno tunawaambia, wacha kuambiwa huyu ni mtu wa fulani, utaambiwa huyu ni mtu wa bangi. Mwenye anakwambia huyu ni mtu wa bangi hawezi fika hata klasi yangu.
Yeah.
Siende atumie bangi akai kusaidika kama ndio natumia, lakini akisikia umekanyanga laini yake, ameshakupea memory card, unataka kumrudishia, anakuchekesha. Ah, hata wewe unaweza amini mambo kama hiyo, unapuuza.
Wanasema ni story za jaba, ndivyo wanasemanga.
Sasa mbeleni, unajua walikuwa wanasema ah, huyu anaharibika kichwa, wakakuta hakuna.
Yeah.
Sasa hata wakiniangalia, hata kuniona tu peke yake, wanaona hapana, huyo si kuharibika kichwa. Sasa ndio imefanya wawekelee mambo, hiyo ni mambo ya ba.
Hello guys, VP, thank you so much for subscribing. Thank you for the likes. Thank you so much for your support, guys. So guys, I thought Muguka maajabu, So hizi business hizi tuenda tu hivyo, yani lazima ziekwe mauchawi chawi, hizo vitu watu wanaeka ndio ziende sana, yani hata unaweza shangaa we yani ni kama hakuna business ambayo haina uchawi ama, kwa sababu kama Muguka of all the things, hata ungefikiria hizi ni kama tu ile majani watu wanachunanga tu huko, hizo majani za chai, yeah, ati ndio ziende sana ama. You guys talk to me on the comment section. And if it's your first time to be here, remember, don't forget to subscribe. Thank you so much.